Naam, karibu tena katika mwendelezo wetu wa kitabu au mafundisho ambayo yanasema mambo nane yenye utata katika Uislamu. Kipindi kilichopita tuliona jambo la kwanza ambalo lilikuwa linahusu Mtume wa Allah Muhammad kulogwa, na tukaishia sehemu ya athari ya uchawi iliyompata Nabii Muhammad. Kabla tujaendelea kwenye sehemu hii ya leo, nilikuwa nakuomba uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kupata mafundisho zaidi na zaidi. Pia unaweza ukagonga hiyo bell ya notification ili uweze kupata taarifa kila mara pale ambapo kutakuwa na video mpya ya mafundisho ambayo yanaendelea. Mungu aweze kubariki sana kwa kile ulichoweza kujitoa ukatusikiliza na kuendelea kupata maarifa. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba niweze kuendelea na sehemu ya leo ambayo ni athari ya uchawi iliyompata Nabii Muhammad. Athari kubwa kabisa iliyompata Nabii Muhammad, nabii wa Allah, iliyosababishwa na uchawi huo ilikuwa kukonda siku hadi siku. Katika hali hiyo ilikuwa ikimjia hisia kuwa alikuwa ameshatenda kazi fulani ambapo kwa hakika alikuwa hajaitenda. Alihisi kuwa tayari alikwisha kuwatembelea wake zake, yani kuwaingilia. Kumbe alikuwa bado na wala hajaifanya hivyo. Na wakati mwingine alikuwa anahisi ameona kitu fulani ambapo kwa kweli alikuwa hajaona kitu. Hali hii ilionyesha kupoteza kumbukumbu. Kwa maana hiyo ni dhahiri kuwa hata upande wa aya za Qur'an nyingi amepoteza kumbukumbu. Ama zile alizopewa na Allah hazikufikishwa kwa waandishi wa Qur'ani, yani Saidina Ali, Saidina Othman, Saidina Abubakari, Saidina Omar kama zilivyo, na huenda zingine ni zake mwenyewe akifikiri amepewa na Allah, kumbe la, na waandishi wakaziandika. Ipo mifano mingi ambayo inathibitisha haya ni yasemayo. Kwa mfano, katika sura ya 97 Surat Al-Qadr, katika hadithi zilizopokelewa na Abdallah ibn Abbas na Abdullah ibn Zubair pamoja na Bibi Aisha, wote wanasema ya kuwa sura hii Muhammad ameipokea akiwa Maka, na sababu ya Allah kumpa sura hii ilikuwa kumjulisha Muhammad Ailat al-Eidal, yaani usiku wa nyota ya jaa. Inasemekana alimtajia tarehe maalum ya Waislamu kupata zawadi hiyo. Lakini nini kilitokea? Anasimulia Sheikh Mubarak Ahmad Ahmad akinukuu hadithi iliyopokelewa na Bukhari, maneno haya ambayo yalionyesha jinsi uchawi ulivyotumika kumloga Nabii Muhammad umeiharibu kabisa Qurani na kuonekana kuwa kuna utata mkubwa usioelezeka ndani yake. Inasimuliwa na Sheikh Mubarak Ahmad Ahmad akinukuu hadithi iliyopokelewa na Bukhari. Katika hadithi hiyo inaonyesha jinsi uchawi aliyologwa Muhammad ulivyoharibu kabisa aya za Qur'an na Uislamu kwa ujumla. Sheikh Mubarak akifafanua sura ya 97 Surat Al-Qadr katika ukurasa wa 1043 wa tafsiri yake ya Qur'an ya mwaka 1953 anasema, siku moja Mtume aliambiwa tarehe gani ya mwezi Ramadhani. Alipokuwa akitoka ili awaeleze Waislamu, akakuta watu wanagombana na akaingia kuwaamua. Katika kuwaamua, tarehe ile iliyoambiwa na Allah akaisahau. Muhammad nabii wa Allah, badala ya kumwambia Allah amkumbushe, akatumia akili yake na kuwaambia Waislamu kwamba wanaweza kuitafuta hiyo Alailat al-Qadr tarehe 21 au 23 au 25 au 27 au 29 ya mwezi Ramadhani.
Ndiyo maana tarehe hizi katika mwisho wa kufunga Ramadhani, Waislamu baadhi wanakesha wakisubiri hiyo nyota ya jaha ambayo inadaiwa atakayeipata kuiona ataomba chochote aipendacho na atapewa, lakini akiiona asimwambie mtu. Hii ni mojawapo ya athari za uchawi aliyorogwa Muhammad akiwa anasahau maagizo ya Allah. Sijasoma mahali popote nabii wa Mungu aliye hai akapewa uongozo au mwongozo akawapa wanadamu wenzake maagizo yake yale ambayo si maagizo ya Mungu. Kukesha kwa Waislamu katika misikiti ile 10 la mwisho la kufunga ni maagizo ya Muhammad, siyo ya Allah. Allah Mungu ambaye Waislamu wanamwamini. Swali la kujiuliza, je, alifanya haya kwa fahamu zake au ni matokeo ya athari ya uchawi? Sheikh Abdallah Saleh Fasli anasema kuwa ama kuhusu wadhifa wake wa mtume, hamna cha kupotosha, cha kusumbua au ubabaifu uliotokea katika kutekeleza kazi ya majukumu yake. Hamna hikaya yoyote isemayo kuwa katika kipindi hicho alisahau aya yoyote isivyo au kukengeuka lau kidogo katika mafundisho yake na katika mikutano na hotuba zake, au kusema kuwa neno fulani ni wahi ambapo haukuwa wahi, au kukosa hata sala moja ya faradhi. Haya ni maneno ya Sheikh Fasli akiungana na wanavyuoni wenzake, lakini inaonekana wanavyuoni hawa wanaficha ukweli, na hii inawapumbaza Waislamu kubaki katika pumbaziko wakifikiri Muhammad hakuathirika na uchawi na kwamba ndani ya Qur'an kuna maneno ya Muhammad aliyosema na maswahaba wakaandika ambavyo si maagizo ya Allah. Kwa maana nyingine, Qur'an si kitabu chenye ukweli. Katika Qur'ani sura ya 87 Surat Al-Ala tunasoma maneno haya: hivi karibuni tutakusomesha wala hautasahau. Katika maneno haya ya Qur'an, Allah anathibitisha kuwa Muhammad alikuwa akisahau. Kusahau ni ugonjwa, na ugonjwa huu umesababishwa na sababu tatu kubwa ambazo ni kama zifuatazo. Moja, kurukwa na akili au kichaa. Mbili, kuchoka kwa akili au kufikiria sana. Na tatu ni uzee au kuzeeka. Muhammad alikuwa akisahau kutokana na moja ya mambo haya, na hasa mambo mawili. Na haya yalitokana na athari za uchawi wa Myahudi Albin Asam. Athari ya uchawi iliyompata Muhammad. Akifafanua katika sura ya 87 Surat Al-A'la, Sheikh Abdallah Saleh Fasli anasema, ama kusahau ni tabia ya kila mwanadamu na mtume pia alikuwa akisahau. Mathalan, alisahau siku maalum ya Lailat al-Qadr alipokuwa akitoka kuwaambia watu, na pia alipata kusahau rakaa tatu za sala. Bukhari. Kusahau rakaa tatu za sala maana yake kama ziko rakaa nne za sala, yeye akasali rakaa moja, kisha akawaambia Waislamu tayari. Hii si ya kawaida. Ni wazi alipoteza mwelekeo wa utume. Alisema uongo, alifanya sivyo katika kipindi hiki alichologwa. Kama Uislamu ungekuwa ni imani ya kweli, Waislamu wengi wangekwenda motoni. Lakini kwa bahati mbaya wako huku tangu zamani, wametoka katika ukweli wakaufuata uongo. Biblia yenye maneno ya Mungu aliye hai inasema hivi katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 19 tunasoma, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alijua nini kitatokea, hivyo aliweka njia ya kumkomboa mwanadamu. Baada ya Adam na Hawa kukosa katika bustani ya Eden, Mungu akaandaa uzao wa mwanamke amkomboe mwanadamu. Ndiyo maana Nabii Daniel katika Daniel sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 14 akiongozwa na Mungu akaandika maneno yafuatayo: Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta pamoja naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote za mataifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele. Yesu alipokuja hapa duniani alitaka watu wa kabila zote wampokee, wamsikilize ili wapate kupona, na hii yote kwa kujisalimisha kwake. Nia na madhumuni wamjue Mungu, Mungu wa kweli, wapate uzima. Yesu Kristo akiongea katika mwili kama mwanadamu akatuombea hivi katika Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Lakini kwa bahati mbaya akatokea Allah ambaye si Mungu wa kweli, na kumtuma Muhammad ambaye si nabii wa kweli, akawashawishi wanadamu ili wamkatae mkombozi wa roho zao. Wakaondoka katika nuru, wakaingia katika giza la jehanamu, wakawa ni wapingaji mpaka leo. Kwa ukaidi, Ukristo si imani ya kweli, wanapinga mpaka leo. Katika sura ya 56 aya ya 10 mpaka 14, Surat Al-Waqiya, tunasoma jinsi Allah alivyojifitini mwenyewe, lakini akaufinya ufahamu wa Waislamu wasifahamu. Maneno yanasema hivi: na watanguliao ndiyo watanguliao, nao ndiyo wakaribishwao katika mabustani yenye neema. Jamii kubwa ni miongoni mwa watu wa kwanza, na huu ni umati wa Nabii Isa. Katika tafsiri nyingine ambazo Waislamu huenda wakazificha zinasema jamii hii ndogo ya watu wa mwisho ni umati wa Muhammad, ambao Allah anasema nafasi yao ya kuingia peponi ni ndogo mno. Wewe Muislamu hutaki kuwa miongoni mwa watu wa mwanzo? Basi kuloga kwa Muhammad kunadhihirisha kwamba kumekuwa na utata mno ndani ya aya za Qurani na Uislamu kwa ujumla. Kwa Mkristo hawezi kuamini kuwa aya hizi za Qurani ni aya za Mungu aliye hai, tena hazina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Isitoshe, nabii mwenyewe si nabii wa Mungu, tena Mungu aliye hai ambaye anawalinda manabii wake na uchawi, kazi ya Ibilisi. Kulogwa kwa Muhammad kunathibitisha kuwa yeye si nabii wa Mungu, akithibitisha kuathirika na uchawi wa Myahudi Albin Asim kwa Muhammad. Mkewe Bibi Aisha anasema haya katika Bukhari, na mwandishi wa kitabu cha hadithi hii kiitwacho Alilulu wal Marjan, kitabu cha 3 ukurasa 822, hadithi nambari 1412, ananukuu maneno haya: Mtume wa Allah alilogwa mpaka akawa anaona anawaingilia wake zake na hali ya kuwa hawaingilii. Sufiani, mmoja kati ya wapokezi wa sinadi nyingi, akasema huu ndio uchawi mbaya kupita kiasi unaondoa ufahamu wa mjumbe wa Allah. Ndiyo maana sisi Wakristo tunaona utata mkubwa katika aya za Qur'an ambazo Waislamu wanaamini kuwa zitawaongoza na kuwapeleka peponi. Swali ambalo tunajiuliza ni je, sura na aya gani ambazo Muhammad alizopokea akiwa amelogwa na ni zipi ambazo amezipokea wakati akiwa na akili timamu? Wayahudi walimjua sana Muhammad, tena walimjua hata mtu aliyemfundisha habari za Torati na Injili. Lakini pia Wayahudi walimjua mtu aliyemloga. Ndiyo maana walimuita Raina walipoona pumbaziko lake na kukonda kwake na kutenda mambo ambayo hakuwahi kuyatenda. Wayahudi wakamuita mwendawazimu. Nasoma katika sura ya 68 aya ya 2.
Kwa neema ya Mola wako wewe ni mwendawazimu. Walitamka haya katika uhalisia kwa kuyaona yale aliyoyatenda. Kumbuka katika sura ya 4 aya ya 46, hapo walimdhihaki tu wakamwita Raina kwamba Muhammad ni mzushi tena ni muongo kwa yale aliyosema, kwa sababu walijua mtu aliyemfundisha. Kwa hivyo kama walivyoona utata wa Yahudi, basi hata leo Wakristo tunaona utata mkubwa juu ya aya za Qur'an na Uislamu kwa ujumla. Kila Muislamu yampasa asome dini yake aielewe, sio kulizika na maneno ya wahadhiri tu wasemavyo eti Biblia si kitabu cha Mungu. Hakuna njia nyingine itakayomfanya mwanadamu kufika kwa Mungu isipokuwa ile aliyoiweka Mungu mwenyewe. Nayo Qur'ani inasema ni Yesu Kristo tu. Hii inapatikana kwenye Qur'an sura ya 43 aya ya 61 mpaka 62. Naomba ujisalimishe leo. Ni vizuri kwa kila Muislamu kuichunguza imani yake ya Kiislamu badala ya kukejeli Ukristo na kuubeza. Kitendo cha kusema Biblia imetiwa mikono na wanadamu ni kitendo cha kutuvunjia heshima katika imani yetu ya Kikristo. Kinachonishangaza mimi ni kile ambacho kimo ndani yao. Je, kuna roho ya namna gani inayopenda kulaumu Wakristo tu wakati wao wakielezwa hawapendi? Sasa nataka nikuonyeshe ukweli jinsi ya Qur'ani ilivyotiwa mikono, nikiwa na maana watu wengi wametia mawazo yao humo. Kwa mfano, baadhi ya aya za Qur'ani ni mchango wa mawazo wa baba mkwe wa Muhammad, Umar bin Khattab, ambayo Muhammad aliyanukuu neno kwa neno. Tunasoma katika Musnad kwanza juzuu ya sahifa ya pili ya 23 mpaka 24 kwamba Umar alijibu kwa kusema amepata na Allah kwa mambo matatu ambayo ni yafuatayo. Kwanza, Umar alimwambia Muhammad, vipi ukiweka kituo cha Ibrahim cha kusalia? Musnad sahifa 23 mpaka 24. Ndipo inadaiwa ikashuka aya ile ya sura ya pili 125 isemayo, na tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendea na watu na mahali pa salama na mahali alipokuwa akisimama Ibrahim, pafanyeni pawe pa kusalia. Hili lilikuwa wazo la Umar, Muhammad akidai wahi. Na pili, Umar pia alimwambia Muhammad kuwa wake zake wanaingia na kutoka wakiwa wazi. Hivyo Umar alimshauri kuwa ingekuwa vizuri kama Mtume angewaambia wake zake wajifunike. Ndipo inadaiwa ilipoteremka ile aya ya hijabu sura ya 33 aya ya 59 isemayo, ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane ili wasiudhiwe. Soma Musnad wa kwanza sahifa ya 24. Namba 3 ni kuwa wake za Mtume walipokuwa wamekutana pamoja na kuanza kuoneana wivu, ndipo Umar aliposema maneno yanayopatikana katika Musnad Hanbal sahifa 24 yasemayo, Mtume akikupeni talaka Mola wake atampa badala yenu wake wengine walio bora kuliko nyinyi. Inasemekana Muhammad alipoyasikia haya akayanukuu neno kwa neno na kudai ati ni wahi. Maneno hayo yalikuwa mawazo ya Umar, yanapatikana katika sura ya 66 aya ya 5. Mtume akikupeni talaka Mola wake atampa badala yenu wake wengine walio bora kuliko nyinyi. Je, unaona jinsi Qur'ani ilivyotiwa mikono? Zaidi ya yote utagundua kuwa Omar bin Khattab alikuwa akiogopwa sana na Muhammad, maana kila alichokuwa akisema Muhammad alikipokea kama neno la Allah. Hii kwa sisi Wakristo inatuthibitishia bila mashaka kuwa Qur'ani ni maneno yaliyotungwa na Muhammad.
Kwa mfano mwingine, siku moja Umar alimsikia Hashim bin Hakim akisoma Qurani surati Furqan sura ya 25, na matamshi ya herufi alizotamka Hashim hazikuwa sahihi kwa mtazamo wa Umar. Hivyo ilipokwisha sala ya Umar alimuuliza Hashim kuwa ni nani aliyemfunza usomaji ule. Hashim alijibu kuwa alifundishwa na Mtume Muhammad. Umar akampeleka Hashim kwa Muhammad ili kumuuliza. Muhammad akatamka kila mmoja wao aisome hiyo sura. Hashim na Umar wote walipokwisha kuisoma, Muhammad akajibu huku asitake kumkasirisha Umar, akasema Qurani imeteremka kwa herufi 7 na ya kwamba mtu aisome njia ile anayoona ni rahisi kwake. Soma Musnad kwanza sahifa ya 24. Basi licha ya kwamba ndani ya aya za Qurani Muhammad baadhi yake alizipokea wakati akiwa hana ufahamu kwa sababu ya uchawi, lakini pia ndani ya Qur'an kuna mawazo ya watu ambayo Muhammad aliyafanya kama wahi. Najua baadhi ya Waislamu watapinga hili, lakini huo ndio ukweli, tena ukweli ulio wazi kabisa. Wahadhiri wengi wanawapumbaza sana Waislamu, wanawatumainisha jambo ambalo baadaye litawafanya wote wajute kwa kutong'amua mapema hila za shetani. Muhammad sio kimbilio wala sio msaada kwa wanadamu. Tena maneno ya Qur'an sio salama kwa maisha ya roho za watu.